Tanzania imetengeneza Mungu yuko Ikulu. Huu mkataba haurekebishiki, tumseme hadharani mpaka atakapofuta huu mkataba. Ukitaka kusafirisha chochote utamlipa kwanza Mwarabu, itabidi uombe ruhusa ya Mwarabu.
Hii ni kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa Kawe jijini Dar es Salaam, alivyozungumzia kwa kina sana suala la madhaifu ya katiba ya nchi ya Tanzania, lakini vile vile akakosoa vikali mkataba wa bandari, mkataba ambao kimsingi unatajwa kwamba utairuhusu kampuni ya Dubai DP World kuwekeza katika bandari za Tanzania. Tundu Lissu alizungumza kwa kina, wananchi mamia kwa mamia walimsikiliza kwa makini huku wakimshangilia. E bwana, ni vuta ni kuvute.
Katiba ya nchi yetu ya sasa, katiba ya Tanzania imetengeneza huyu mtu imetengeneza Mungu wa nchi. Nchi hii ina Mungu, sio huyu wa mbinguni, ina Mungu yuko Ikulu. Katiba ya Tanzania imetengeneza Mungu yuko Ikulu, anaitwa rais. Rais wa nchi yetu ana maguvu ajabu kwa mujibu wa katiba yetu. Hawa mapolisi kuna kipindi walikuwa wanapiga watu, wanaumiza watu, wanatuzuia mikutano. Ukiwauliza wanasema rais amekataza. Neno la rais ni amri. Mnanifahamu? Rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ajabu. Ndio maana mnaona hayo mazingaombwe yanayoendelea bungeni na kwingineko. Na ndio maana mnaona haya ya bandari. Rais ameuza bandari zetu zote, za mwambao wa Bahari Hindi na za kwenye maziwa. Za kwao Zanzibar, hizo hapana. Hizo hapana. Mnaambiwa mtapata manufaa kwa hizi bandari kuendeshwa na wale Waarabu, ila za Zanzibar hapana, kwa sababu Wazanzibari hawastahili manufaa ya kuendesha bandari zao na hawa Waarabu. Sasa fikiria, rais ameamua yeye, nina mkataba una sahihi yake mwenyewe mwenyewe, bandari zote nchi hii. Kwa rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ya kutisha, na anayatumia kwa namna ambayo inaweza ikaangamiza taifa. Sasa kwenye ardhi rais ni nani? Sheria yetu ya ardhi ya mwaka 99 inasema hivi kwenye kifungu cha 4, mnaweza mkaangalia kwenye mtandao, kila kitu kiko mtandaoni siku hizi. Ardhi zote za Tanzania bara ni mali ya umma chini ya usimamizi na udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Amewahi kuja Mbopo hapa? Hajawahi, ila ardhi ya Mbopo ni yeye ni msimamizi wake. Mnanifahamu? Hayo maneno ni mdhamini wa ardhi za Mbopo na za nchi nzima. Maana yake kisheria ni nini? Mdhamini kisheria ni mtu mwenye mamlaka na mali ya udhamini ambayo hayana tofauti na mmiliki wa ardhi hiyo au wa mali hiyo. Kwa sheria ikisema ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma, lakini mdhamini wake ni rais, maana yake akitaka kuigawa ataigawa, akitaka kuiuza ataiuza, akitaka kuikodisha ataikodisha, akitaka kujigawia yeye na wanawe atajigawia yeye na wanawe. Ana mamlaka makubwa ajabu juu ya ardhi zetu. Mnanifahamu? Akisema hili eneo hili ni eneo la DDC, wapeni DDC, mmekwisha. Mmekwisha. Na sheria hiyo hiyo inasema kwenye kifungu cha 5 inasema watu wote wenye mamlaka juu ya ardhi, watu wenye mamlaka juu ya ardhi, waziri wa ardhi, kamishna wa ardhi, bwana ardhi wa manispaa, wote hawa ambao wanatusumbua sumbua kila siku na maeneo yetu, sheria inasema wote hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa niaba, kwa wakija wanaambieni ondokeni hapa, hiyo ni mali ya DDC, sio ya kwenu. Wanafanya hivyo kwa niaba ya nani? Ya rais. Aliwasaidia kujenga hapa. Cheni, amewakopesheni hata mfuko mmoja wa simenti? Hajai kuja hapa, hawajui. Lakini anatuma watu kuja kuwaambieni ondokeni hapa. Ndugu zangu, mimi binafsi nimepigania sana utetezi wa mali za nchi hii tangu Mkapa akiwa rais, na nimesumbuka sana kwa kupigania masuala. Kesi yangu ya kwanza ya mwaka 2002, miaka 21 iliyopita, ya Mkapa. Ugomvi wangu miaka yote ni kwamba serikali ya nchi hii na marais wake wanatuchezea. Wanachezea nchi yetu, wanachezea rasilimali zetu. Wanauza nchi yetu. Wameuza kila kitu. Sasa Samia ameuza bandari zetu. Bandari zote, Dar es Salaam peke yake, zote zilizopo na zitakazojengwa. Mkataba huu hapa ninao huu hapa. Na kwa mara ya kwanza mimi sijawahi kuona, sijui huyu mama anashauriwa na nani. Ya kwanza mwenyewe amesaini mwenyewe, anamwambia waziri kasaini, nimekupa mamlaka, kasaini. Akaanguka na yeye, sahihi yake iko hapa. Kwa hiyo hana pa kujificha. Hawezi akasema waziri amesaini sikumwambia asaini, kwa sababu amemwambia kwa maandishi na sahihi yake iko hapa. Hawezi akasema sikushauriwa, kwa sababu kwa maneno yake na mkono wake amemwambia waziri kasaini. Angetaka kushauriwa angesema nishaurini. Mkataba wa hovyo haijawahi kuonekana, angalau mimi sijawahi kuuona, na mimi nimeona mambo mengi sana ya hovyo ya nchi hii. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye mkutano na waandishi wa habari wiki 3 zilizopita, kwenye hili Rais Samia Suluhu Hassan ametukosea sana. Na kwa sababu ametukosea sana na ametukosea yeye, hii ni ya kwake, sio ya washauri wake. Hii ni ya kwake. Lazima vile vile tumseme hadharani mpaka atakaporekebisha haya makosa, mpaka atakapofuta huu mkataba. Hii nchi haitakuwa na bandari yetu tena. Mapolisi nisikilizeni. Ukitaka kusafirisha chochote utamlipa kwanza Mwarabu.
Ukitaka kujenga barabara karibu na bandari kavu walizopewa, itabidi umuulize huyo Mwarabu. Ukitaka nchi nyingine ikusaidie mambo ya bandari, itabidi uombe ruhusa ya Mwarabu. Tuko huru. Huyu rais ametukosea sana. Na kwa sababu ametukosea sana, tupige kelele mpaka watakapofuta. Mpaka watakapofuta. Huu mkataba haurekebishiki. Ni makosa kila mahali. Ni wakufuta tu. Sasa mimi nimemaliza. Nimemaliza na washukuruni kwa kunialika kuja kwenu, kuja kuyazungumza haya ambayo nimeyasema. Na waombeni, nimesema tuendelee kuyazungumza. Na nikipata nafasi, nyie waheshimiwa nyie, nikipata nafasi tukafanye na Mabwepande, tukafanye na Goba, tukafanye kila mahali, na muandae vizuri zaidi. Sawa sawa.